Sina budi kumshukuru Mungu ambaye yeye anaweza kuniwezesha kuendelea na kuvuta pumzi katika ulimwengu wa dunia. Aliyakuwa wenzetu au wenzangu wameshatangulia mbele za haki, na wengine wako hospitalini wamelala, wengine wako vitandani hawajielewi kabisa, wengine hivi sasa ndio wanakata roho. Basi kwa uchache nasema alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ni Dr. Kapilima, mtaalamu wa tiba asili Tanzania. Niite Kapilima Wizadi au niite King of Tree Tanzania, mfarume wa miti Tanzania. Yes, mtoto wa Kindwewe from Muranga, na nimekuja katika mwendelezo wa masomo yetu kama kawaida yangu inavyohada kila inapoitwa siku ambayo napata wasaa wa kuweza kuwafundisha mawili matatu, si mjuzi ila yale machache ambayo Mungu amenijalia. Unaweza kanifollow Instagram kama Khalidi Kapilima, Dr. Kapilima au Kapilima Wizadi, lakini Twitter utanifollow Kapilima Wizadi. Facebook utanitafuta kama Khalidi Kapilima, siri ya mitishamba na Dr. Kapilima, lakini maarifa yangu ambaye ndio kurasa wangu. Naam, leo nimewaleteni somo jinsi ya matumizi ya mzizi wa mbaazi. Jinsi gani utaweza kutumia mzizi wa mbaazi kwa ajili ya kujitibu au kujisaidia matatizo yako. Inshallah, ungana nami ili uweze kupata elimu hii adimu kabisa ambayo wengine wanakwenda kuisomea hadi China, hadi wapi katika shule zinazohusiana na medicine. Lakini leo Dr. Kapilima mimi nawaleteheni hizi elimu. Shukran sana Kapilima Medicine ambao wanapatikana Gongo la Mboto mwisho wa rami nyuma ya msikiti wa Shia. Uliza Dr. Kapilima utakuwa umefika ofisini kwao, lakini pale dukani Gongo la Mboto mwisho karibu na St. Thomas Secondary School au Mwananchi Dispensary, nyuma kidogo mkono wako wa kulia utakuta duka limeandikwa Dr. Kapilima dawa asili, utakwenda kupata dawa za kila aina. Lakini Cap Music ambao ndio wananiwezesha kwa udhamini mkubwa, unahitaji kurekodi music aina yoyote basi kwa 07 1 1 9 78 78 14 18 0719 78 14 18. Wali Kitabu ndio producer ambaye ataenda kuproduce muziki wa kila aina, utakwenda kupata pale, mpigie basi utakwenda kufanya kile unachokitaka. Lakini Telegramu imo pamoja na WhatsApp, utanipata kwa 0653868559, 0653868559. Matumizi ya mzizi wa mbaazi ni jinsi gani mbaazi ulivyokuwa na nguvu. Mbaazi ndio wanawita mdonoa. Mbaazi huo huo wengine wanauita mchakuzi. Huo huo mbaazi wengine wanauita mchakuzi, lakini mbaazi huo huo una jina la kichawi ambalo sitotaka kulitaja hapa, lakini mbaazi huo ndio jini kikongwe anakalia pale. Sasa leo nitakufundisha matumizi ya mzizi wa mbaazi. Nenda kachimbe mzizi wa mbaazi wa miaka miwili uliolalia miaka miwili mitatu minne, ndio mzuri sana. Ukifika nyumbani uparue ule mizizi, iunguze kwenye moto, utakuwa sira. Kama umepata mingi basi itakuwa ni vizuri zaidi. Ukishakuwa sira kama mweusi, basi matumizi yake utakuwa unakoroga kwenye uji kwa ajili ya kunywa, kwa ajili ya kuondoa uchawi ndani ya mwili. Lakini ukichanganya na asali, ukichanjia viungoni, basi ni kinga kubwa sana katika mwili. Huu ni mzizi wa mbaazi. Lakini mzizi kama mzizi wenyewe ukiuchemsha pamoja na mizizi ya mnyonyo na mizizi ya mdizi, basi ni tiba nzuri ya kwenda kuua uchawi ndani ya mwili. Na kama ni mgeni basi naomba uweze kusubscribe, kulike, comment na kushare. Ni mimi Dr. Kapilima ambaye nimekuleteeni somo la mzizi wa mbaazi katika tiba na jinsi ya matumizi. Je, unahitaji tiba kwangu kutoka Kapilima Medicine? Uko mkoani, upo nje ya nchi, basi wasiliana na mimi utatumiwa. Kama ni mgeni naomba usubscribe. Karibuni ofisini kwetu kwa mwendelezo wa tiba za kila aina, magonjwa mbalimbali. Mungu awabariki sana.